Kaunti ya Kilifi ni miongoni mwa kaunti ambazo ziko na idadi kubwa ya vifo vya wanawake wajawazito wanaofariki dunia wakati wa kujifungua pamoja na vile vya watoto wachanga. Katika kikao ambacho kimewaleta pamoja waandishi wa habari, hafla ambayo imefanyika katika ukumbi wa Kibaoni mjini Kilifi, kaunti ya Kilifi, kupitia wakfu wa Shina, imebainika visa hivi vinachangiwa na ukosefu wa hamasa kwa akina mama wajawazito, hasa walioko mashinani, kuhusu umuhimu wa kula lishe bora, kutokuhudhuria kliniki kutokana na mila na tamaduni na pia hali ya umaskini. Nazi Kivutha ni mwanzilishi wa wakfu wa Shina.
Kilifi it's very high in mortality rate compared to other counties. Ni kitu cha huzuni kwa sababu unakuta kuwa Kilifi it's among the leading in mortality rate, mama na mtoto. Ya kwanza ni umaskini, kwa sababu ukiangalia upande wa kutokuwa, yani kuwa stunted, watoto wanakuwa umri wao hawaambatani na vile vimo vyao na mili yao. Hilo ni tatizo la kukosa chakula bora ambacho wakati mwingi inaletwa na umaskini, lakini pia kinaletwa na kutojua. Sana sana ukienda huko juu juu, cultural practices ambazo zimetuletea shida sana. Kule kuamini kuwa mtu lazima akandwe ndio mimba iwe sawasawa. Wakati mwingi mjamzito akikandwa huwezi kujua pale ndani yafanya madhara gani. Wakati mwingine wana disconnect ile placenta na mtoto, wana disfigure, kama kichwa ama miguu. Kwa hivyo huwa tunazungumza habari ya mambo kama hayo. Pia kule kufikiria kuwa kwa sababu mimi nilizaliwa na mama yangu nyumbani, kwa hivyo kila mtu lazima azae nyumbani. Nafikiri hizo hisia hizo si nzuri, kwa sababu wamama wetu walikuwa very strong, walikuwa kila chakula kizuri sana. Kwa hivyo tunawahimiza wale chakula kizuri, lakini pia waweze kuenda hospitali, wasizalie pale nyumbani na wakunga.
Kwa upande wake, Winnie Barawa amesema baadhi ya wanawake wajawazito wanafariki dunia kutokana na ukosefu wa damu mwilini, hali ambayo inachangia kwa vifo hivyo, na kuwataka kuzingatia ulaji wa vyakula bora na pia kuhudhuria kliniki.
Huyu mama tunayemzungumzia kwa hii generation ni mama wa aina gani? Kwa sababu huyu ni mama utampa dawa za kumeza, atakwambia zina haja gani hizi kama ni kila anaweza hiyo damu tayari, ama hizi zanuka vibaya, mimi zaniharibia harufu, unaona? Sasa unafaa pia uangalie sheria zipo za kumprotect huyu mama, lakini pia tuangazie huyu mama tunayeangaliana naye, je, sheria hizi zinasonga na wakati? Na kama zinasonga na wakati, je, zimezingatia vipi kumprotect huyu mama? Tuna encourage wale champions wetu wakienda kule mashinani waelezee kina mama kwamba asingoje mpaka afike mahali ambapo damu ama kiwango chake cha damu kimepungua mpaka iwe mpaka lazima apewe ile blood donation. Kuna njia tofauti tofauti za kuongezea damu. Kuna chakula anaweza kula vizuri kimuongezee damu. Kuna ile hali ya kwamba akienda pale hospitali kuna dawa anaweza pewa za kuongeza damu. Sasa kina mama ni himizo tu, wengine labda ni ile attitude ambao wako nayo kulingana na imani zao, lakini practices za ku prevent, kwenda hospitalini kuangaliwa kiwango na mapema, kula zile dawa zao, kuweka lishe bora, yale mambo yote yakizingatiwa, huyu mama ataweza kusaidika ili ile damu iwe imeangaliwa na mapema na isipungue mpaka ifike mahali afanyiwe donation.
Hata hivyo, amesema kupitia kampeni ya Okoa Mama na Mtoto, mikakati inaendelea kuwekwa ili kudhibiti visa hivyo.
Ndio sababu tumejitokeza sisi kama Shina Foundation tuwe tunaweza kuwahamasisha na kuwaelimisha kuhusu chakula bora na kuhusu vile mzazi anaweza kujitunza wakati ambapo ameshika mimba mpaka azae. Na haitoshi tu kuwa mzazi akizaa ni hivyo, lazima atunze yule mtoto mpaka afikishe miaka 5, na pia kama amezaa mtoto lazima amnyonyeshe bila kumpatia kitu chochote tena kingine, hata si maji, mpaka miezi 6. Kwa hivyo mambo hayo ndio tunasisitiza sana.
Haya yanajiri miezi michache baada ya mratibu wa huduma ya afya kaunti ya Kilifi, Daktari Edward Mumbo, kutoa takwimu hizo zikiwemo zile za watoto njiti.
Kwa Julai tarehe 1 mpaka jana usiku saa 3 tulikuwa tumepoteza wamama 44. Mwaka jana Mwaka mzima tulipoteza wamama 37 kwa miezi 12. Janga hili limekuwa spread across all the sub counties. Tukiangalia pia kuna watoto wale ambao wanazaliwa hawahemi vizuri, siku zao hazijafika, wanapelekwa nasari. Tumekuwa na visa 312 ya vifo.
Nikiripotia runinga ya Coco, mimi ni Janet Mumbi.
Coco FM, ladha ya Pwani.